Redemptive treasures, ili watu wale hawakusoma wapokee hekima, waliotoka jamii maskini wapokee utajiri, waliokuwa wadhaifu na kupigwa ovyoovyo na nguvu za giza wapokee power, waliopitia mambo ya aibu katika maisha yao wapokee heshima. Praise the name of the living God. Unajua kuna watu hawajawahi kujua heshima katika haya maisha, wamevalishwa miaka yao yote vazi la aibu. Praise the name of the living God. Hallelujah. Lakini Yesu amekuja akutoe vazi la aibu, akutoe vazi la maombolezo. Hey, kataa kuomboleza because of your past. Kama Yesu alikupata ukiwa na watoto wako, toa vazi la aibu. Sema, nitatembea na Yesu, nitakuwa mwanamke wa nguvu katika maisha haya, nitatimiza hatima yangu. Praise the name of the living God. Those who have an opportunity to read that book of the story of my mom, utaona ya kwamba when my mom conceived me, alikuwa secondary. Na kwa hivyo she tried by all means kufanya abortion. Na akaenda kwa daktari moja ili aweze kushughulikiwa. Lakini wakati alienda kwa yule daktari, kuna dawa alimpatia. Lakini mtoto ambaye alikuwa ni mimi wakati huo sikutoka. Bwana asifiwe sana. And to me, I was not conceived in the best circumstances. Unajua, haya mambo huwa yanatufundisha na yanaweza komboa wanawake wengi wanaopata watoto katika hali sio nzuri. Wakubali hao watoto waishi, kwa sababu hao watoto wanaweza kuwa na hatima kubwa, na hao watoto ndio wataondoa aibu katika maisha ya hiyo jamii yote. Praise the name of the living God. Hallelujah. Because hata my mom wakati nilikutana na my father ni kupangwa alipangwa, hakuwa anajua, yani you read the book for yourself. Praise the name of the living God. Lakini wakati alienda kupata mtoto wa pili baada ya kuolewa sasa, akaenda kwa daktari, akawa mdhaifu, akapatiwa dawa. Alipoziangalia akasema, hizi ndio nilipatiwa mara ya kwanza, kumbe ni multivitamin. Ule daktari wa kwanza badala ya ampatie dawa za kuafya mimba, alimpatia multivitamin. Huyo daktari alikuwa malaika. Praise the name of the living God. Akafanya niishi. Unajua kuna watu wengine wanasema, sasa apostle, ni mambo gani hiyo una